Habari za wakati huu mtazamaji, kwa jina naitwa Joyce Makwata. Karibu kwa taarifa ya utabiri wa hali kwa muda wa saa 24 zijazo. Na tuanze kwa kuangalia mifumo ya anga ambayo inaonyesha viashiria vya mvua katika maeneo mbalimbali ya nchi, upungufu ukionekana katika baadhi ya maeneo ya ukanda wa pwani. Hata hivyo, nyakati za usiku tunatarajia maeneo ya kanda ya kati, magharibi mwa nchi yetu, nyanda za juu kusini magharibi kuelekea Ruvuma, kutakuwa na hali ya mawingu, mvua, ngurumo za radi katika maeneo machache. Wakati ukanda wa ziwa Victoria kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua, ngurumo za radi katika maeneo machache. Nyanda za juu kaskazini mashariki, mkoa wa Morogoro kukitarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye mvua katika maeneo machache. Hata hivyo, maeneo ya Tanga, visiwa vya Pemba na Unguja, mikoa ya Lindi pamoja na Mtwara, Dar es Salaam na Pwani kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache kwa usiku huu. Na kwa siku ya kesho tunatarajia maeneo yanayozunguka ukanda wa ziwa Victoria, magharibi mwa nchi, kanda ya kati na Ruvuma kutakuwa na hali ya mawingu yenye mvua, ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo na yenye vipindi vifupi vya jua. Hata hivyo, maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu pia, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Nyanda za juu kaskazini mashariki kukitarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua, ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mkoa wa Morogoro kwa ujumla pamoja na ukanda wote wa pwani kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Hata hivyo, mamlaka ya hali ya hewa Tanzania imetoa angalizo la uwepo wa vipindi vya mvua kubwa vinavyotarajiwa katika maeneo ya mkoa wa Kagera, Mwanza, Geita, Shinyanga, maeneo ya magharibi mwa nchi yetu pamoja na mkoa wa Singida na ikijumuisha pia maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi kuelekea maeneo ya Ruvuma. Hivyo wananchi wanaoishi katika maeneo hayo wanashauriwa kuchukua hatua stahiki kupunguza athari ambazo zinaweza kujitokeza. Na tupate utabiri wa siku nne zijazo katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Mpendwa mtazamaji, kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada kwa usiku. Asante, tunakutakia usiku mwema.